Sifuna. Wacha nipatie mrembo amaliza hapa Pauline.
Wananchi wa Butere, hamjambo? Hamjambo? Nawaletea salamu za Mlima Kenya, mmezipokea? Mmezipokea? Huko pia wao wanasema wao ndio Sifuna. Hapa mnasema nyinyi ndio nani? Nyinyi ndio nani? Sasa Kasongo ameona vile mmeshikilia Sifuna, akaingiza baridi. Mmemshikilia, hamjamshikilia? Mmemshikilia, hamjamshikilia? Alafu akaona Sifuna ni presidential candidate ambaye ako na agenda ya kurudisha nchi kwa uongozi wa katiba na sheria. Sasa alishikana na Oburu wakatoa Sifuna ODM. Sasa Kasongo anapigia registrar wa political party simu kila siku akimwambia chama ya Sifuna isikuwe registered. Semeni ashindwe. Semeni ashindwe. Tunamwambia hiyo ni chama yetu. Linda Mwananchi ni brand imejengwa na nyinyi wananchi. Na hiyo vita ya hiyo chama ni nyinyi mtapigania, si ndio? Tutapigana, tutapigana. Tutapigana, tutapigana. Harambee! Harambee! Asanteni.
Haya, Mheshimiwa Jack Wamboka.
Ai! Malo mkatu minikhale National. Unapanga chiwaya mbaya sana. Lomba bana befu. Kwa nini?
Haya, watu wa Butere mjambo? Mnapenda Sifuna? Hebu nione salamu ya Sifuna, salamu ya Sifuna, salamu ya Sifuna.
Mnaniona vizuri?
Haya, hiyo ni salamu ya Sifuna. Nataka salamu ya kupeleka Ruto nyumbani, salamu ya Ruto nyumbani, Ruto, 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 Ruto. Mimi naitwa Wanami Wamboka. Mimi ni mbunge wa Bumula kutoka huko Bungoma. Niko na salamu za kutoka Bungoma, mumezipokea? Bungoma wamesema tunatembea kama Waluya. Watu wetu, wacha niwaambie Waluya, tumedanganywa na Wetangula, tumedanganywa na Musalia ati wanaenda kusimama kura. Tumedanganywa muda mrefu. Tulikuwa tunangoja Mluya ambaye ametosha kwa viatu, ametosha kwa suruali, Mluya ambaye anatembea na makende mbili akikaa na wanaume wenzake. Na huyo Mluya anaitwa Edwin Watenya Sifuna.
Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, ndio Sifuna.
Na nyinyi ndio nani? Nataka mseme Ruto atetemeke. Nyinyi ndio nani? Unasema ukinionyesha alama ya Ruto kwenda nyumbani. Nyinyi ndio nani hapa? Nyinyi ndio nani? Jambo la pili, ndugu zangu, Ruto huko kwake anakuja na magavana, anakuja na maseneta, anakuja na wabunge, anakuja na ma MCAs. Nataka kwa heshima ya Waluya, tunamuomba kwa unyenyekevu, huyu Edwin ndio Ruto mpatie heshima. Ruto wakati anaongea anahesabu gavana wa Uasin Gishu, wacha Sifuna ahesabu gavana wa Kakamega. Wakati Ruto anahesabu seneta wa Nandi, wacha Edwin Sifuna ahesabu Dr. Lishenga seneta wa Kakamega. Namuomba kwa unyenyekevu, huyu Boni Khalwale ameshikilia Sifuna. Huyu Boni Khalwale alishikilia Pius Masinde Muliro. Huyu Boni Khalwale alisimama na Wamalwa kijana. Watu wa Kakamega, kwa unyenyekevu tunamuomba mupatie Daktari Boni Khalwale kama gavana wa Kakamega, ashikilie Edwin Watenya Sifuna. Tunamuomba mpatie Sifuna wa bunge, kwa sababu akiwa rais kule bunge anataka wale wabunge watamtetea. Tunamuomba hata huyo MCA wa hapa, mtupatie huyo MCA kwa Linda Mwananchi.
Komando wako hapa. Ruto sasa amechukua watu wa IEBC wa Kenya amepeleka Uganda. Sasa wanatembea Uganda kusajili watu IEBC Uganda wakuje wapige kura hapa Kenya. Taarifa ifikie Museveni, kama kuna Mganda atakanyaga Kenya, kama kuna Mganda atakanyaga Kenya hapa Kenya, basi Museveni utakuwa umepoteza mtu wa Uganda, kwa sababu hatarudi. Mambo ya Wakenya tuachie Wakenya, tupeleke Ruto nyumbani. Na huyu Sifuna, sisi tunaenda kwa debe. Sisi Mluya anaenda wapi? Edwin Sifuna. Nimeona mandugu zetu wanasema tuongee mambo ya coalition, hiyo tutaongea ndio, lakini minimum Waluya tumesupport watu wengi hapa Kenya. Minimum hata tukiongea, Edwin Sifuna anaenda wapi? Edwin anaenda wapi? Harambee! Harambee! Tuko hapa na Kizito ambaye alikuwa mbunge wa Shinyalu.
Haya, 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 harambee! Harambee! Anasema aliyekuwa mbunge wa Shinyalu, mimi ndio mbunge wa Shinyalu. Yule mbunge wa Shingine alienda na William Ruto. Sasa mimi ndio mjumbe wa Shinyalu. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Bana Baru Mirembe. Nataka niwaambie jambo ambalo nataka mjue. Elijah Masinde alitabiri uongozi wa Mluya utatokea Nyanza. Na yule aliyotabiriwa ndio huyu Edwin Sifuna. Sawa sawa. Asante asante. Na yule aliyetabiriwa ni Edwin Sifuna. Bana Baru Mirembe, mtamuunga Sifuna mkono? Tutamuunga kwa rais wa Kenya. Watoto wetu, huu ndio wakati wa Mluya kuwa rais. Makabila mengine ilikuwa imebaki Mluya. Sasa ni wakati wetu, lazima tumuunge mkono Edwin Sifuna. Chikari karibu.
Huyu kijana mnamjua? Alikuwa majority leader hapa, mnamjua? Aliondolewa kwa sababu ya kusupport Edwin Sifuna, kwa sababu ya kusimama kama Mluya.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Bernard Mlama Bokanda. Mimi ndio nimekuwa Chief Whip Majority Kakamega County. Wakati nilisimama na rais wetu mtarajiwa Edwin Sifuna, baraza aliniandikia barua akafuta mimi kazi. Na mimi nimesema kwa kauli moja, mtanivuta kazi yenye mlinipea huko, lakini kazi ya wananchi ya Lugari Lumakanda Ward hamwezi nifuta. Na sisi tunasema tunasimama na Edwin Sifuna 100%. Na ule mheshimiwa wa Western mwenye atembei na Edwin Sifuna, peleka yeye nyumbani asubuhi na mapema.
Harambee! Watu wa TV wanasema hamjakaribisha Sifuna vizuri. Karibisha Sifuna Kakamega. Karibisha Sifuna. Mimi sitaongea mambo mengi. President, karibu Kakamega. Wewe ni kijana wetu. Mimi ndio naitwa Butichi, ninaomba kiti cha useneta Kakamega na niko timu ya Sifuna. Mheshimiwa, wanaomba bank. Watu wa Butere hawana bank. Wakati utakuwa president wapatie nini? Watu wa Butere hawana sokoni. Wewe Khalwale ukikuwa governor wapatie nini? Harambee!
Na mwisho tuko na huyu jamaa hapa.
Mlembe Butere! Butere oye! Mimi ni mbunge wenu mtarajiwa Pembe Malika. Na tunasema sisi ni nani? Sisi ni nani? Nyinyi mnataka kiti ya deputy president kwa Kasongo ama mnataka president kwa huyu Sifuna? Si mnataka Sifuna president? Sifuna, sisi tuko huku wengi, candidates wako ni wengi na tutafanya kazi, kura zote ziingie Linda Mwananchi. Asante sana.
Haya, mwisho tuko na huyu